Iteenna fulaan isani caqasuu jirtan Angaff Radio meetira beendii 103.3 bammisiiftuu dhugaati.
Kana nama gadachaa naguma galchoora sitti mar keessuma qabaasin jedhee galchuu guyyaarra kana diqoo dhiifama amma afaanuma gama Kiswahilii kana dandeenyee qoomii teen deemsifna. Afaanuma gama Kiswahilii kana dandeenyee qoomii teen deemsifne akkasitti duratti walii nama gaaffii qabaatte afaan Booranaatti illee keessa gaafatte analleen keessa si deebisa. Leo hapa studioni niko na mtaalamu wa ufugaji wa mifugo Bwana David Mwangi. Bwana David, karibu katika studio zetu za Angaff Radio. Kwanza kabisa usalimu tu wasikilizaji, labda waambie jina lako alafu utaalamu wako ndo tuweze kusonga mbele.
Asante sana, asante sana bwana mtangazaji. Kama vile umesema kwamba jina langu ni Mwangi na mimi ni mtaalamu wa ufugaji wa mifugo hapa Isiolo. Leo nataka tuongee juu kidogo ya social behavior change ama mabadiliko ya kijamii katika hali ya ufugaji. Tunajua ya kwamba watu wengi ama kiasi wengi ya watu wa Isiolo ni jamii la wafugaji, na katika ufugaji tuko na changamoto ambayo zinatukabidhi, na ni kweli ya kwamba kila jamii ama kila nyumba ama kila boma hapa Isiolo wengi wao ni wafugaji, na iko ile kitu ambayo inatukabidhi na iko changamoto ile tunapatana na katika hii hali ya ufugaji. Kitu ya kwanza, tuko Isiolo ama hii pale ya ufugaji tuko na shida ya mvua, tuko na ukame, na hii upo na changamoto kubwa sana sababu mara kwa mara mifugo yetu hupata janga na ukufa shauri ya kukosa chakula. Kwa hivyo ni jambo moja tunataka tu address, tuone ni vipi tunaweza fanya tuanze tubadilike vile tunaweza pata nyasi ya kutosha ama lishe ya kutosha, ili hata wakati ya kiangazi ikikuja hatuna shida. Ile shida ingine ambaye sisi kama wafugaji tuko nayo ni ile mbegu ama ile breed ambayo sisi tunafuga. Hii breed tunafuga ni ya hali ya chini. Kuna breed ya hali ya chini ambaye mapato yake ni kidogo. Tukiangalia maziwa, maziwa ni kidogo. Tukienda katika hali yake ya uzito, haina uzito ya kutosha. Hata vile inakuwa polepole, kwa hivyo inachukua muda sana kufika kiwango ambayo itapata pesa ya kutosha ukipeleka sokoni. Kisha ingine ambayo tuko nayo changamoto kati hii sisi wafugaji ni soko. Soko ile ambayo tunapeleka tunauza sana sana tunapata mapato kidogo sana. Lisha ni nini? Ni sababu hatuna organized market. Soko yetu imekuwa flooded na brokers. Sisemi brokers ni wabaya, lakini lazima tuwe na organized ili tupate pesa ya kutosha kulingana na vile mifugo yetu iweze kutupatia faida. Kwa hivyo hii ni jambo ambayo tungetaka hasa tuwe na mabadiliko vile tunakuja tunauza, wewe unakuja unauza kivyako, wewe mwingine anakuja anauza kivyako, lakini tukiweza kushirikiana mzuri, tunaweza hata tafuta soko ingine bali, tunaweza control soko, tunaweza chukua mifugo yetu na tunapeleka pale ingine ambayo tutaweza tukiwa tumeshikana pamoja, tutaweza kupeleka na tuuze na itupatie faida kuliko vile tunaleta hapa. Kile kitu ingine ni kwamba ni ile bidhaa zetu ambayo tunatoa hasa maziwa. Maziwa tuko na changamoto katika uhifadhi na vile tunakamua maziwa yetu, na mara kwa mara tunaona tunakamua maziwa, tunakuwa na maziwa mingi hasa maziwa ya ngamia, na wakati tunapoenda kuuza mara mingi inaenda inaharibika, inarudi inakuwa ni hasara. Kwa hivyo katika hii mada hii ambayo tutakuwa tukiendelea kuongea, tutakuwa nafasi ya kuongea vile tunaweza hifadhi maziwa yetu mzuri ili ikaweza kutuletea faida, ili mkulima ama mfugaji wa ngamia ama mfugo ile ingine akaweza kutoa maziwa yake mzuri na kuisafirisha na ikampatia maziwa, ikampatia pesa ya kutosha. Shida ile ingine ambayo tuko naye ni hali ya matumizi ya bidhaa ambayo tunatumia. Tutakuja uangalie ya kwamba uone ya kwamba jamii zingine tu iko bidhaa ama products ya mifugo ambayo tunafuga ambayo hawatumii. Utakuta wengine Watumii kitu kama mayai, wanafuga kuku lakini hawakuli hizo kuku, lakini hata wakuli bali na kuwa ya kwamba bidhaa za kuku ni lishe na pia ni lishe mzuri katika miili yetu. Unaona ya kwamba wengine hawafanyi nini, hatumii. Pia tukiangalia bidhaa zingine kama tuseme ni bidhaa za ngamia, unakuta uone ya kwamba jamii zingine wamejitenga, inakuwa ni ya jamii fulani. Wengine wanasema hiyo wafanye nini, lakini tukikuja tuanze kubadilisha wazo ya kwamba hii ni bidhaa ambayo ni muhimu sana, na sisi kama jamii zote wale tunaishi tukiweza kuiconsume ama tukiweza kuitumia, itakuwa ni faida kwa wafugaji na itakuwa ni faida kwa wafugaji na itakuwa ni faida hata kwa kaunti yetu, sababu itaenda kuleta pesa. Sasa tunaona bidhaa nyingi inaenda mbali na mbali, hiyo bidhaa tungekuwa tunatumia wapi? Hapa kwetu katika hii kaunti, ingekuwa ni pesa kwetu, hatungekuwa na gharama gani? Hatungekuwa na gharama kubwa. Kwa hivyo hii ndio ile katika hii kipindi, nafikiri kwa muda wa wiki ingine 3 tutaendelea kuongea juu ya hii mada, vile tunaweza kuwa na behavior change ama mabadiliko katika wazo letu kuhusiana na ufugaji wa mifugo na pia consumption na bidhaa zake. Ndio. Yeah.
Haya, bali na pengine umezitaja pengine kama changamoto, watu unasema kwa watu hawatumizi products vizuri kama vile ngozi. Nyinyi huwa mnaelimisha watu kuhusu umuhimu pengine wa ng'ombe, pengine inachinjwa, watu wanatupa tu ile ngozi ya ng'ombe, na hiyo ngozi ya ng'ombe pengine inakuanga na umuhimu wake. Huwa mnaelimisha watu kuhusu umuhimu wa ng'ombe, pengine hizi ngozi za ng'ombe ama mifugo wengine wanaweza tumia kuzitengeneza viatu na bidhaa zingine nyingi. Huwa mnaelimisha watu kuhusu hii umuhimu wa ngozi?
Ngozi huwa ni muhimu sana sababu hasa tunahimiza watu wasiharibu ngozi. Unajua ngozi huwa inaharibiwa, ina lose value wakati huo inachomwa vibaya. Ukiangalia watu wengine katika ile hali ya kuweka mark kwa mifugo yao, wanaweka katikati ya tumbo. Sasa hiyo ngozi ikienda hata kuuzwa inakuwa na dhamana ya chini. Maanake iko na ile mashimo. Kwa hivyo watu tunahimiza ya kwamba kama unataka ku mark ama ku identify namba mifugo yako, una identify pale mwisho mwisho. Unaweza weka mark hapa kwa shingo ama uweke mark hapa kwa mguu. Lakini hapa katikati usifanye hivyo, sababu sasa hiyo ngozi ita lose value, sababu ikienda kuuzwa, ikiangaliwa inaonekana iko na shimo katikati. Yes.
Swala lingine ni kuhusu pengine ulisema watu wengine wanafuga kuku na hawali hata hiyo kuku na ama hata pengine wengine hata hawali mayai, pengine tatizo ni nini? Mbona wa consume hizi bidhaa?
Kama vile nilisema, hii ni beliefs. Ni belief, ni wazo kuwa hii ni ndege, haistahili kufanya nini? Kukuliwa. Tunataka kukula, inastahilika kukula nini? Kukula mbuzi, lakini hii haina the value. Tunaangalia tu ni kitu ambaye si Na katika hiyo hali unaona ya kwamba watu hawawezi kutilia maanani kuifuga. Na hali tunajua ya kwamba siku hizi the demand ya kitu kama kuku iko juu, iko juu na inatuletea pesa. Na pia kama vile nilisema ni lishe mzuri, hasa iko na high nutritional value, kama tukisema mayai kuna high protein content, ni mzuri sana kwa watoto. Na tukiangalia kwamba changamoto ambayo tuko nayo hapa ni katika kaunti yetu ni malnutrition. Malnutrition iko high, lakini tukiembrace hizi vitu ambaye ina kidogo kidogo, naona kama kufuga kuku ni rahisi, kufuga kuku ni rahisi sana. Na mayai ukipata ukipatia watoto, hiyo ni kitu ambayo ina fill the gap ya protein level. Pale tunakosa hii lishe kama protein na madini zingine, hiyo inasaidia. Sasa hiyo ni changamoto ambayo tunataka kuaddress consumption ya vitu zingine kama hizo. Hasa ni social belief. Kama vile tunasema social behavior change. Sasa hiyo ni Social belief ambaye tungetaka Tuanze sasa kufanya nini?
Social belief. Pengine kuna jamii fulani hawali mayai, pengine nyama ya kuku.
Yeah, hiyo ni kweli. Yeah. Ndio tunataka tuanze. Na pia kama vile nimesema, maneno ya products zingine kama za ngamia. Iko wengine Hawali nyama ya ngamia.
hawali nyama ya ngamia.
Hawana sababu muhimu. Hawana sababu. Ni belief. Na sasa ndio hiyo tunataka kuona ya kwamba tunaanza kubadilisha watu, wabadilisha wazo, waone ya kwamba kama ni ngamia, ni iko na muhimu mingi sana, kulingana na malisho lake, chakula yake vile inakula, iko na lishe, ukikula ama ukiconsume maziwa yake, ni kama tunajua ni dawa, na pia iko na high nutritional value. Yeah.
Swala lingine pengine uliguzia, pengine ni kuhusu swala la changamoto, uliguzia ni swala la soko, changamoto kuu. Pengine ulitaja jina la mabrokers pale, pengine wewe kama mtaalamu unaona tatizo kuu pale ni nini?
Hasa Bwana Wario, hii ni jambo tutaiongelea kwa pana na urefu kwa wakati mwingine. Sasa tu ni kugusia kidogo ni kwamba ni vile sababu hatuna organized market. Watu hawajajiunga pamoja kama cooperative vile wanaweza uza mifugo pamoja.
Kusema kuna utaratibu.
Kuwe na utaratibu ya kwamba unajua watu wakijiunga pamoja ni rahisi hata kutafuta soko mbali na waweze kuuza mifugo yao. Na vitu zingine hapo watakuwa, because tunajua umoja ni nguvu. Mkishikana pamoja mnaweza fanya vitu mingi sana pamoja. Yeah. Lakini hii swala la soko na vile watu wanaweza jiunga pamoja kama cooperative na waweze kufanya kazi pamoja, waweze kuuza pamoja, ni jambo ambayo tutakuwa na siku yake ya kuongea zaidi kwa kirefu na upana.
Haya, shukrani. Pengine hizi changamoto, unajua kukitokea changamoto hawezi kukosa suluhisho. Pengine hizi changamoto umezitaja kutoka pengine kwa soko, pengine hizi maziwa, hizi bidhaa, pengine ile mambo na ufugaji, suluhisho yake.
Okay, asante sana Bwana Wario. Kama vile tumesema ni ya kwamba tuko na msururu wa wiki kama 4 ambayo tutaendelea na hii wazo kuangalia moja kwa moja hii changamoto tutaihandle namna gani. Kwa hivyo nimesema hiyo maneno ya breeds ama mbegu, nimesema maneno ya hiyo malisho, lisho, yani lishe watapata namna gani, lishe ya hali ya juu, lishe ambayo, sababu changamoto ya kubwa sana ile nimesema ambayo tunakuwa na changamoto ya chakula ya mifugo yetu. Lazima tukuje na jawabu hiyo tutaweza kufanya nini, kuitatua. Hata hiyo tutakuwa na wakati yake ya kuiongea kipana na urefu. Yeah. Kwa hivyo kila jambo, kila changamoto ile ambayo nimeguzia leo, ni kuguzia tu nimeguzia, lakini siku ingine tutaendelea kuipanua kwa upana na urefu. Hali siku ya leo tu labda ningeongea juu ya breeds na vile tunaweza kuwa na breeds mzuri, sababu kitu ya kwanza ile tuko na shida naye ni mbegu yetu ya mifugo. Breeds yetu iko namna gani? Iko hali ya juu, iko hali ya chini sana, ambaye na hii imekuwa ni miaka na miaka, lakini shida ni kwamba hatujui, lakini tunaendelea hivyo tu. Nini tutaweza kufanya? Yeah, ndio sasa hiyo ndio shida. Yeah.
Labda tukiguzia swala letu kuu la leo, mambo na breed. Sasa huyu ufugaji, tukiangazia mambo na breed, tunaweza kwenda mbele tuende kuangazia mambo na breed sasa. Swala letu kuu la leo.
Okay. Asante sana, asante sana Bwana Wario. Breeds, ama kwa kifupi ama kwa sijui kama ni Kiswahili sana, tutasema mbegu. Breeds ni mbegu ile ambayo tunatumia kwa mifugo ya, ni mbegu gani? Kabla hata kufika hapo, ile kitu ama in overview in general, ile kitu tunataka kuhimiza wafugaji wa embrace kitu tunaita commercial livestock farming ama biashara. Tuache kufuga Kama kawaida. Tuache kufuga sababu tulikuta mifugo inafugwa. Tuache kufuga sababu babu na baba. Sababu ukiangalia kila mtu anaona katika jamii ili niweze kukubalika, lazima niwe na nini? Na mifugo. Regardless vile iko. Regardless kiangazi ikikuja, itafanya nini? Ita wipe up, ita wipe up the, itamaliza hiyo mifugo. So ile kitu tunataka kuangalia ni kwamba tuache hiyo, lakini tu embrace kitu inaitwa commercial production. Commercial production ile ambaye mimi najua ya kwamba mifugo yangu itanipatia pesa ya kutosha. Ili pesa nitaenda ni invest na nifanye kitu ingine na ingine naye. Wakati ya kiangazi ikikuja, tayari nimejikinga. Nimejikinga, najua vile nitaihandle. So tukiingia maneno ya breeding, hapo ndio sasa tunataka tukuje tuangalie kwamba kama wewe ni mfugaji, nitasema kwanza wacha niseme, tumesema ufugaji ni kilimo. Wewe ni mkulima.
Mkulima.
Mkulima wa mahindi. Sasa kwa mkulima wa maharagwe, mkulima wa mboga, mkulima wa nyanya, mkulima wa kitunguu. Unapoanza kulima, ni kitu moja lazima uangalie. Lazima uangalie ni mbegu gani nitapanda. Si ndio? Huwezi hata tu kwa soko ama kwa shamba uanze kupanda mbegu tu ovyo ovyo. Lazima kwanza uangalie hii mbegu nikipanda itaniletea nini? Mapato yake ni nini? Changamoto ya hii mbegu ni nini? Si ndio? Hii mbegu nikipanda itaweza. Hapa ni pahali hakuna mvua, hapa ni pahali ya joto.
Itaweza kustahimili ukame.
Itastahimili ukame hapa. Ikinyesha mvua tu, ikinyesha siku mbili, itafaulu. Nitaangalia mchanga. Mchanga hapa iko namna gani? Hii mbegu nikipanda, mchanga yake iko namna gani? Hii mbegu itaweza kustahimili? Lazima kitu kama hiyo tufanye nini? Kuangalia. Pia na mifugo. Nikitaka kumfuga mfugo, lazima niangalie nini ningetaka katika ufugaji wangu. Ile mfugo ninaweka hapa, nini ninataka? Naweza sema mimi nataka nini? Maziwa. Sasa kama nasema nataka maziwa, nitaangalia nione ng'ombe ya maziwa. Ni kweli nitaleta. Na nikileta, lazima pia kitu kingine niangalie, environment ama nini? Hali ya anga.
Hali ya anga.
Itawezana. Hii ng'ombe nimeleta itawezana. Hata kama ilikuwa na maziwa, lakini nikileta, itakuwa namna gani? Ama ni nini nataka? Pia ni kweli kuna joto, kuna ukame, lakini nikileta, ni nini ninatakiwa nifanye ili niweze kumodify environment ama hali ya mazingira niweze kufanya nini? Kufanya mzuri. Kwa mfano, tuko na exotic ama ng'ombe za kizungu, niseme zita za kizungu, sababu sio local. Kama tuseme kama Friesian, Hampshire, ng'ombe kama hizo. Ng'ombe kama hizo unaweza, ni za maziwa.
Ni za maziwa kweli.
Ni za maziwa. Lakini ukileta hapa, hiyo ng'ombe haiwezi fanya nini? Lakini unaweza ileta, uijengee mzuri, ule modify.
Uipe lishe bora tena.
Uipe lishe bora. Na tena katika ile hali inakaa, unaitengeneza ya kwamba hakuna ile joto ya kawaida. Sasa si unaona? So ndio nilikuwa nasema, lazima uangalie nini nataka. Bali na kuangalia nini nataka, itawezekana. Nataka hii, lakini itawezekana? Environment, mazingira, itaifavor? Lakini nini nitafanya? So nini nitaweza kufanya ili ni modify environment? Sasa hiyo ni jambo moja tunataka kuangalia. Na pia kawaida sisi tunafanya namna gani? Sisi kama kawaida sisi tunafanyaga namna gani? Na shida hiyo ni nini? Sababu mbali na kuchagua mbegu, lazima kwanza hata sisi kama sasa tuangazie kwa kawaida, sisi kama wafugaji tunafanyaga nini?
Tukiangalia kuzalishana ya mifugo yetu, hatuna control. Hakuna nini?
Hakuna udhibiti.
Control. Sababu kama mifugo yetu tunawachaga inaenda malishoni, hakuna kuselect kusema ya kwamba hii ndio ile mifugo ama ile nataka kufuga. Hapana. Hata kuzaana, hata hujui wanazaanaga namna gani. Ni sababu hakuna nini? Hakuna controlled mating. Ile tunafanyaga ni kitu tunaita random. Random ni kuachilia. Kuachilia inaenda. Ikienda, hata hujui baba huyu ni nani, hujui nani alizaa huyu. Unaona? Okay, tunaweza sema umuhimu yake iko, kila kitu iko umuhimu yake. Sababu tukiangalia hii ni ya kwamba uko na nafasi ya kupata watoto wengi sababu hakuna control. Inazaliwa tu wakati wowote. Haya, tena inaweza zaliwa wakati wowote. Tena hakuna gharama unapatana naye. Lakini tukiangalia naye iko na changamoto yake, iko disadvantage yake. Sababu katika hii hali, kitu ya kwanza nimekuambia, huwezi jua ile dume mzuri, si ndio? Sababu hujui hii alizaa, huyu ndio alizaa hawa watoto. Sababu dume zako ni mingi katika nini? Katika hiyo malisho. Huwezi chagua. Then iko kitu tunasema inbreeding. Inbreeding ni kwamba hiyo damu inarudiana, inarudiana. Katika hiyo hali ya kurudiana, possibility ya kuwa na changamoto mingi hapo iko kama ulemavu inaweza kuwa hapo. Mbegu baya ilikuwa katika damu, bado itaendelea kuenea katika nini? Katika hiyo herd yako ya mifugo. Na pia chances ya kuwa na magonjwa, sexually transmitted disease, yani magonjwa ya zinaa katika nini? Inaweza tokezea hapo. Na pia sababu hakuna controlled mating, unakuta unaona mbuzi anapata mimba tu akiwa mdogo. Unajua wako pamoja. Hakuna kuchagua kusema hii ifanywe kando. Hapana, unaachilia wote waende pamoja. So unakuta ya kwamba wengine wale females, wale kike kidogo, wanaanza kupata mimba wakiwa mapema. Wakati mwingine wanaweza kuwa na kitu tunasema wako na shida ya kuzaa. Na pia unakuta hata kuendeleza uzazi. Unajua alianza kuzaa kabla hata nini yake kudevelop ama viungo yake kudevelop mzuri. Alianza kufanya nini? Kuzaa. So the possibility yake kuendelea kuzaa watoto wadogo ambaye wanadidimia, ambaye wako na kiwango ya chini, iko juu sana. Unaona? Na katika hii hali pia utakuta katika mifugo yako iko wengine, iko mbuzi wengine ambaye ni wazee na bado wako katika nini? Katika mifugo yako. Unakuta hawa sababu wamezeekea katika hapo. Na tunajua vile tu anazeeka, hata nguvu yake inaendelea kufanya nini? Kudidimia.
Kudidimia.
Wakati mwingine unaweza hata fikiria unauza hao wadogo, unabaki nao, lakini unakuta ya kwamba conception ama kushika mimba katika mifugo yako inaenda chini. Ni kwa nini? Sababu umewacha wazee, hao ambaye hawana nguvu, low sperm count, wako na very low sperm count. Kwa hivyo wakifanya, hakuna conception, inaenda chini. So unaona hii inakuwa ni hasara. So ndio tunasema hii wazo lazima tuweze kubadilisha, tujue vile tutakuwa tunafanya. Na tukifanya, tukianza sasa kufanya selection na kuweza kubadilisha wazo, itakuwa ni jambo mzuri. Pia utakuja uone ya kwamba mifugo nafikaga pahali wanazaa hasa wakati ya kiangazi. Unaona? Na hii inakuwa ni changamoto sababu ng'ombe amezaa, mbuzi amezaa, hakuna lishe. Sasa wakati hakuna lishe, unaona ng'ombe mama, possibility yake ya kusurvive Hata ndama ama mbuzi, probability yake ya kusurvive inakuwa chini sana. Ni kwa nini? Sababu hakuna lakini tukiwa na kitu kama tunasema controlled breeding ama controlled mating, ni rahisi kufanya nini? Kucontrol ya kwamba tunataka wazae wakati ule ambaye tuko nayo nini? Tuko na lishe ya kutosha. Na kitu kingine hata tunaweza kuwa na pia tutahakikisha ya kwamba mbuzi wanazaa wakiwa wengi wakati moja. Unaona? Hii ni hali ya management practice ambayo tunataka kujua, tuelewe vile tutaendelea kuifanya hiyo. Yeah.
Haya. Labda kama kuna swala lingine kabla uliongezea, umeongea kuhusu mambo na controlled breeding, wanasema pengine mifugo ingine pengine ya kumalizia malizia. Wamesema mifugo ingine kama wanazaa kabla hawajafikisha umri, wengine wanashika mimba wakati wa ukame. Pengine wewe kama mtaalamu wa masuala ya mifugo, kuna vile mnaweza lidhibiti hili swala, mnaweza control ama mnatumia mbinu gani pengine kucontrol? Unajua umesema kwa mifugo mbuzi wengine ni wadogo, hata hawajafikisha ile umri, viungo pia havijakomaa. Kuna mbinu ambayo nyinyi kama wataalamu mnaweza itumia ili hilo jambo lisitendeke?
Okay, kitu ya kwanza ni katika mifugo yako, tunasema, nimesema maneno ya inbreeding. Kitu ya kwanza nisema ni familia kurudiana, mama na mtoto, mtoto kwa baba kufanya nini? Sasa kitu ya kwanza wewe kama mfugaji ni mzuri unahakikisha ya kwamba unaenda unachukua dume mzuri kwa maybe rafiki yako ama pahali ingine ambaye sio hiyo damu. Unaenda unahakikisha una the qualities ama ile vitu ukiangalia, unaangalia dume ambaye ako na historia ya kwamba huyu dume anazaaga watoto wazuri. Unachukua kwa unamleta katika nini? Katika mifugo yako. Ukileta huyo katika mifugo yako, hapa unajua tuko na dume zingine zimezaliwa. Kitu ya kwanza unafanya kitu tunaita castration na finya, ili ya kwamba hakuna sasa hana mbegu. Sasa katika hiyo herd unaona ya kwamba uko na dume moja. Sana sana katika herd tuna ratio 30 to 35 mbuzi imetosha dume moja. Sasa dume yako mzuri na pia anakuwa anafanya nini? Anakula mzuri. Naona? So hizo zingine umefanya nini? Umecastrate. Na pia hata huyu wakati ule hutaki apande ama unaona ya kwamba wakati hiki ya kiangazi akikuja mifugo yako itazaliwa wakati kuna shida, iko design tunamfanyia, anawekwa kitu tunaita apron. Inaitwa apron hapa katikati. Hiyo ni kizuizi. Kizuizi ya kwamba hata akikuja kupanda mbuzi hakuna kitu atafanya. Hiyo sasa yeye bado ako na mbuzi, lakini hakuna kitu anaweza fanya. Pia tuko na separation, una separate. Kama ni wale wadogo unaweka kando, unalisha kando. Unaona? Sasa nisema jambo ya kwamba mifugo inakuja inazaliwa wakati kuna nini? Kuna kiangazi. Unafanya timing. Unaona ya kwamba kama tuseme mvua ya wakati ule kuna lishe ya kutosha ni lini? Tuseme ni wakati ya Disemba. Si ndio? Sasa una time unaona sasa unataka mifugo yako wawe wazae wakati wa chakula mingi, wakati ya chakula ya kutosha. Unajua ya kwamba mbuzi huchukua miezi 5 na wiki 2, 3, kitu kama hiyo. So unafanya timing. Unaona? Unaweka, unaona miezi 5, tuseme kutoka mwezi wa 7, 8, 9, 10, 11. Sasa tunaona Disemba ndio atafanya nini? Anatakikana afanye nini? Azae. So katika hii hali mbuzi yako unapatia mwezi ya 6 hivi, unaweka katika high level of nutrition. Unapatia chakula ya kutosha. Hii unapatia chakula ya kutosha ili aweze kuovulate haraka. Kutoa nini? Waweze kutoa mayai haraka. Unajua vile unamlisha, si ndio? Mwili iko na joto. Unampatia, anakuwa katika high level of nini? Sasa Unaweza kuwa na mbuzi wengi pamoja na umewapatia chakula yote pamoja, umewapatia, sasa unawachilia dume. Unaona sasa wakati huo possibility ya conception ama kushika mimba iko high. Na sasa wakishika mimba, unaona sasa watakuja kuzaa lini? Watakuja kuzaa Disemba, si ndio? Sababu ameshika mimba mwezi ya 7. Sasa wapatie miezi yako 5. Sasa si unaona? Sasa wakikuja kuzaa wakati huo kuna chakula ya kutosha, chances ya hao wote kusurvive itakuwa ni high. Yeah.
Haya.
Sasa ndio kitu kama hiyo tunasema control na control breeding na pia synchronized mating, ya kwamba well tunawapatia unahakikisha unawapatia chakula mzuri wakati ya mwezi ya 5, mwezi ya 6, ili waweze kutoa mayai.
Pengine swala lingine kabla tupitie, pengine wasikilizaji, kabla tuendelee mbele, swala lingine ni kuhusu ambao ulisema sexually transmitted disease, magonjwa. Pengine mnaweza dhibiti vipi hiyo pia?
Kama vile nimesema ya kwamba unajua dume moja ikiwa na ugonjwa na ni wengi, unajua na wanapata huko katikati, so kusambaza, najua hakuna control, kusambaza ni rahisi, lakini kama dume ni moja, unajua kumtibu ni rahisi, ni haraka, lakini wakiwa wengi itakuwa the rate of transmission hata itakuwa nini, itakuwa high. Lakini kama huyu ni mmoja na unajua mmoja ndio anatoka kwa huyu kwa mwingine, sasa na amekuwa ametibu ana shida, sasa hiyo haita nini yake chances ni very slim. Yeah.
Haya.
Lakini wakiwa wengi kusambaza ni rahisi.
Kabla tupitie swala lingine, pengine tupatie wasikilizaji nafasi. Hamatama komisi kenoja swali afaan Kiswahili tingafato kana afaan mkin kalle ingafachuu feetille komisi kenne dandeenye duratti waliyyaana amma komisi kenna yoo bilbiltee waanuma gama gubbaa horii keenya kan keessa gaafachuu feete dandeettee komisi kennee duratti waliyyaanani. Haloo, Angaff Radio.
Halo, Angaff Radio.
Mzee Alaki Abdi.
Ajui nagaa.
Nagaa kee nagaayyoo.
Nageenya yaada.
Baraar kee baraadha.
Eetuu waan amma sun gaafadhu afaan kennan gaafadhu. Dubbatu. Inni beekta waan sokoloonii kan irra dubbate. Waan inni gaafadhu. Akka warri maamboo horii kan simaamu. Karooranii Isiolo san mizima horii obbaafte. Tokkinni takka sokkoo san dhufee laalee. Taan dibiini ammutana horii fayyaani akkanumaan raata. Inni faatii waan summaan keessa beeka. Sadeessitooni marri kun ganni cufaa Isiolo saniin dhufaa ka horii kennan. Midhaan tokko beektaa midhaan tokko horii kennan. Midhaan sun hin dhufani. Takka waan sokkoo kan beeksise. Taan dibiini ta borokaa horiin borokaa malee yoo abbaan dhufee sokkoo yoo hin ta'u. Ilti waan horiin dhufuu iyyuu boroka. Ta borokaallee sun jedhii. Taan dibii warri daktaroota kaan tokko keessa kuni. Wanni inni raayyaa haala dhuftana hojjatamaan raayyaa Isiolo keessa kana. Daktaroota tokko keessa ture. Galatoo.
Galatoom, galatoom sin jedha mzee Halake Abdi Maisha Bora irraa galatoomii afaan kennan gaafate, lakini nitarudisha Kiswahili ndio uweze kujibu. Galatoom sin jedha mzee Halake Abdi Maisha Bora irraa komisi kenna atillee hojaa keessa gaafachuu feete nama horii keenya cafaa kaan horii keenya cafaa qabda yookaan horii kan keenya cafaatti dhiba qaba dandeettee keessa gaafata. Kama una swali kuhusu maswala ya mifugo, nakupa fursa sasa uweze kuuliza swali kabla niweze kurudisha kwake Bwana David Mwangi tuweze kuendelea mbele. Danda'ee komisi kenne akkasitti duratti waliin yaana. Komii tuma aga akkuma duratti waliin yaanutti nikupe fursa kama una pengine swali la kuuliza, nikupe fursa uweze kuuliza swali. Halo, Angaff Radio.
Halo, waalaikum.
Mzee Abdigeri.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo ni nani kwanza?
Huyu ni daktari eh?
Daktari wa
David Mwangi ni mtaalamu tu, ni mtaalamu wa masuala ya ufugaji ama mifugo.
Anafanya na veterinary.
Yeye atatueleza eh? Ni mtaalamu aha.
Sasa hii ni jambo nzuri sana na ni kitu ambaye ingefanyika kitambo sana, kwa sababu wakulima wetu watu tu wanafuga mifugo bila kujua thamana yake. Yeye ametuelezea mambo muhimu sana kuhusu mifugo, vile tunaweza kujisaidia wakati wa jilali, vile tunaweza toka na mifugo yetu kutoka kiangazi, vile mifugo yetu ambayo inakuwa na control ya kila kitu yake. Unaona? Hii ni jambo nzuri sana ambayo ingekuwa imekuja kisasa sana. Ndio unaona kila mwaka sisi tunakuwa tajiri, alafu baada ya kiangazi maskini. Hii yote ni vile yeye ameeleza sasa hivi. Mifugo yetu kama ilikuwa inawachiliwa ndume kwa wakati unaofaa, hatungepata hii shida yote, mifugo haingedhoofika. Na ni jambo kitambo nilisema na nikahimiza hata wizara ya mifugo ielimishe wananchi hao ambayo ni illiterate kuhusu ufugaji. Lakini leo unaona yale mambo nimesema karibu miaka 10 iliyopita, huyo daktari leo anakaa nayo hapa. Kama tungefanya kitambo, hatungepata madhara hii yote. Unakuta mtu leo alikuwa na mbuzi 600, mwaka hii ingine yeye anaomba relief yeye mwenyewe, which is shameful, kwa sababu ya overstocking. Badala ya mtu hii mifugo yake nusu nusu akae naye, yeye anafuata tu ni mifugo, anafuata mifugo. Unaona, mambo ya kuachilia ndume kwa wakati unaofaa hatujui. Unaona, na unajua raia ikiwa haijui kitu, ile wizara ambayo inahusika ndiyo ingeelimisha wananchi. Naweza sema wizara ya mifugo katika kaunti ya Isiolo imefail wananchi wake 100%, kwa sababu hutawapata field, hutawapata mahali popote. Wao ni kuongojea outbreak na kukaa kwa ofisi. Ndio unaona wananchi wetu leo mifugo yetu badala ya kutusaidia inakuwa mbolea. Kwa hivyo hii ni wakati mzuri yeye amelete, na ningesihi wizara ya mifugo hasa ya veterinary na livestock yote, wao wakikuja mara kwa mara hapa redio waelimishe wananchi ufugaji bora na watembee mashinani, sio kukaa kwenye ofisi peke yake.
Naam.
Anaweza sema chanzo cha umaskini katika Isiolo ni wao wanachangia, sababu hawaelimishi wananchi. Yangu ni hayo.
Haya, shukran mzee Abdi Geri. Shukran mzee Abdi Geri, Galatom Sijira, yeye pia amekuja na wazo lake. Sasa Galatom Sijira na mzee Abdi Geri kutoka Takwa, Galatom Sijira. Komisi mwake na nitakupa fursa kama una swali ama pendekezo. Kabla nirudishe kwake mtaalamu wa masuala ya mifugo Dr. David Mwangi, ndio tuweze kusonga mbele, labda tukingoja pengine kama kuna mtu ana swali ama pendekezo nitarudisha kwako kabla pengine turudi kwa maswali ama kuna swala la kuongeza pale kwenye breeding.
Okay. Asante sana Bwana Wario. Nafikiri hiyo maswali tutaweza kuangalia kwa kifupi tu, lakini kama vile nilikuwa tumesema ya kwamba tuko na msururu wa wiki 4 ambayo tutakuwa tukiendelea kuhusu kushika kila jambo tuone changamoto iko wapi. Lakini tutaendelea tu kuongea na tutaendelea kupanua na kuelewa zaidi. Sasa ile kitu nilikuwa nikitaka tu leo nilisema sana sana tunasema maneno ya breeding, breeding.
Breeding.
Sababu kwa kitu moja tulikuwa tunataka tuangalie cross breeding, ile tunaweza cross breed ama vile nilisema ya kwamba Ile kitu unataka ndio kama unaangalia nini unataka, unataka maziwa, unataka nyama, sio? Kwa hivyo unaweza ukileta ng'ombe ya maziwa hapa itakuwa ni shida. Ukileta hata cross wakati mwingine inakuwa cross ya maziwa wakati mwingine itakuwa ni shida. Lakini it is possible kutafuta cross ya maziwa, ukuje ufanye cross breeding, ufanye cross na breed ya wapi? Ya hapa, ile yetu ya kawaida ya zebu. Unajua mtoto yule atazaliwa atakuwa wa hali ya juu. Unaweza chukua hata mifugo kama aina ya sayo, unafanya cross breed. Ile kitu muhimu ni kuleta nini? Dume. Unaleta dume. Dume anakuja ana ile watoto watazaliwa. Najua kwanza watakuwa ni nini? 50-50. Nusu ya kwamba anaweza toa maziwa na nusu ya kwamba anadhibiti kiangazi hapa. Unaona? Sasa hiyo ni 50-50. Unaweza tena endelea kuzalishana. Kama au unaendelea kuleta juu ile kitu unafanya nini? Cha muhimu ni kwamba tunaangalia adaptability na productivity. Haya, wakati mwingine hata tuko na watu hapa wengine wanataka kulisha mbuzi ya maziwa. Ukileta mbuzi pia ya maziwa hapa, hii environment hapa, kiangazi hapa haitawezana. Lakini ukifanya cross breeding, ulete kama mbuzi ya maziwa sana sana tunaona hizi Toggenburg, ulete cross breed na mbuzi hapa, environment hapa itafanya nini? Unajua ule umemleta ni wa maziwa. Kwa hivyo ile kitu unaangalia ni nini? Ni maziwa.
Maziwa.
Lakini ukimleta hawezi stahimili hapa, hawezi adapt mzuri hapa. Lakini huyu wa hapa pia ana adapt hapa. So mtoto huyu atazaliwa ako hapo 50-50. Ako na maziwa na anafanya nini? Ana adapt katika climatic condition hapa. So kama unaweza fanya nini? Haya, tukiangalia hata tukienda hata kwa ngamia. Ngamia sana sana tuko na ngamia aina mbili hapa sana sana. Tuko na ngamia aina ya Somali na tuko na ile ya Red Gabra. Unaona? Sasa ukiangalia huyu hapa sana sana wa Somali anakuwa na maziwa mingi. Lakini na huyu mwingine naye anakuwa ana adapt mzuri sana na environment ya pale iko Garis, vitu kama hizo. So ukiwafanya cross breeding, so unaona pia unaongeza nini? Unaongeza maziwa katika ngamia zetu. So ile kitu nilikuwa tu nataka kugusia ni kwamba unaweza fanya nini? Iko swala ingine mtu anaweza anza kusema ya kwamba kuna kuwaga na maneno ya artificial insemination, AI. Tunaweza sema ya kwamba na tukianza kufanya maneno ya AI hapa, kitu ya kwanza ni kwamba hiyo inaweza kuwa ni changamoto especially kwa watu wale wako mashinani. Hapa katika town na environs, tuna kitu kama hiyo inaweza fanya, lakini ukienda katika mashinani ni changamoto, sababu hata kubeba hiyo semen, climate temperature is very high. So ni wakati mwingi utaenda uone ya kwamba hata hiyo semen haikuna kitu itafanya. Yeah. So lakini generally tunaweza tumia mfugo yetu. What do you want? Nini nataka? Natafuta hiyo mfugo nataka, nakuja nafanya nini? Crossbreed, nazalishana na mfugo yetu ile ya kawaida. Pia tukiangalia iko hii mbuzi nyeupe. Hii mbuzi nyeupe, tukiangalia umbo wake ni mbuzi ambaye anakuwa mzuri, ni wanyama, ni mrefu na pia hata anatoa maziwa kiasi mzuri. Tukiangalia mbuzi nyingine tuko nayo kawaida hapa ni ile mbuzi mdogo. Hiyo mbuzi hakuna wakati anakuwa nini? Anakuwa kubwa. Tunaweza enda utafute dume ya hiyo mbuzi ambaye tunazao sana, tumezoea kumuita mbuzi nyeupe ambaye anaitwa Garagot. Unakuja unamweka katika mifugo yako. Alafu unazalishana. Unaona ile watoto wataanza kuzaliwa ni watoto wa ambaye ni watakuwa wamebadilika. Yeah.
Haya, kabla tuende kwa swali pengine tunaweza pitia hili swala ama tuende kwa maswali sasa?
Swali.
Haya, tuende kwa maswali.
Sasa jibu mbili alafu tuende tena.
Sasa kuna huyu mzee ameuliza kuwa wewe wao kama wataalamu, je, amekuja pengine kutembelea lile soko la mifugo na kuangalia hali ya lile soko la mifugo? Anauliza hilo swali. Nyinyi kama wataalamu Pengine swala lingine, pengine hili swala la mizigo kufa mara mingi, pengine mko na habari ama mnalishughulikia vipi kama wataalamu?
Okay. Ni muhimu watu waelewe ya kwamba hii kipindi imedhaminiwa na Livestock Marketing System ambaye ndio sana sana wanahusika na maneno ya soko. LMS ndio wanadhamini hii mradi. Ndio wanahusika na maneno ya soko. Hata soko kujengwa, hii soko ya Isiolo, hao tu ndio wamehusika katika kujenga wakishirikiana na USAID. Kwa hivyo na pia soko nyingi zote wamejenga, ndio wamekuwa wamejenga hata soko ya Oldonyiro ambayo ni soko moja kubwa. Kwa hivyo maneno ya soko ni kwamba tunajua sana sana vile soko inakuaga, si ni kitu ambaye tunabahatisha. Tunajua soko iko namna gani, na tukiongea kuhusu soko ni at least tuko na idea. Yeah. Na sana sana LMS kazi yao hakuna kazi ingine wanahusika nayo, ni maneno ya soko. Yeah.
Pengine swali lingine ni kuhusu lishe ile mifugo wanapewa. Pengine kama unaweza ligusia, unajua kuna wakati wewe kama mtaalamu pia unajua zile lishe ambayo mifugo ungefaa kupatiwa muda fulani.
Bwana Wario, singetaka kugusa sana sababu tuko na whole subject kuhusu lishe ya mifugo, na nitakuja tuangalie changamoto ni nini na nini tunaweza fanya nini, tunaweza fanya ili kutatua hii shida. Ile tu ningetaka tu kusema ni ya kwamba ni mzuri hata kuwa na kufanya supplementation. Wakati ingine unapatia, ukienda katika maduka ya Agrovet wako na chakula aina tofauti tofauti ya kama tuko na dairy meal, na sasa pia chakula nini yako kidogo. Tuko na wakati hata tuko na aina ya Reggie cubes. Reggie cubes hata watu wengine wanaijua, ambaye sana sana iko wakati ya kiangazi, county government wakishirikiana na wafadhili wengine wanaleteaga wananchi. Hapa ningegusia niseme ya kwamba ile shida tunakuwa naye ni hapa maneno ya consumption. Unaweza unakuta mtu amepata hizo chakula, naye anaenda na anapatia mifugo yake kwa wingi. Yaani hiyo chakula inakuwa tu ya maintenance, ni kama ni supplement, ni kitu kidogo tu unapatia ili kumaintain mfugo wako. Hata inatakaga ukiwa na chakula ingine wewe patia hizi chakula ingine, alafu ikuja fanya nini, aongezea kidogo, sababu kwanza iko na very high protein level, na ikikula hiyo wakati ingine, na ikikula kwa wingi inafanya kitu tunaita bloat, inafura tumbo na inaweza ina result kwa maafa. Kwa hivyo tutakuwa na wakati na muda mrefu wa kuongea maneno ya lishe ya mifugo. Yeah.
Haya. Kabaddi komite na nami egerile warri sponsor komite na jara Livestock Market Systems jar kanatti egerile sponsor programa tentanati. Swala lingine ni kuhusu msikilizaji mwingine huyu alipatiana tu pengine pendekezo lake, anasema kuwa ameshukuru kwa kuleta hii mada wakati unaofaa. Anasema kuwa watu wengi hasa watoto area hawafahamu kuwa umuhimu wa hizi mambo na breeding ama wakati upi pengine wangefaa kufanya hizi mambo na breeding. Swala lingine anasema kuwa pengine ni mzuri hata pengine hawa watu ambao mnashirikiana na wao watembee hadi mashinani na waelimishe watu. Swala lingine anasema ni wakati upi mzuri pengine ndume anafaa kuachiliwa kwa zile mifugo za kike, wakati mzuri ni upi?
Okay. Wakati mzuri, wakati ule amekomaa mzuri, ni kama tuseme ni kama mbuzi. Mbuzi akiwa na miezi 12, huyo amekomaa. Kama tuseme ni dume ya ng'ombe, tuseme mwaka 1 na nusu, huyo amekomaa. Na pia ningetaka kusema, kama vile tulisema swala ya kuepukana na inbreeding, ni kwamba kama mbuzi wako Amekaa katika herd ama katika mifugo kwa muda wa mwaka moja na nusu, ni mzuri unamuondoa ili unaleta mwingine, ili sababu sasa nao wengine watoto wamefanya nini? Huyo wa kike wameanza, watoto wamezaa, wameanza kukomaa. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba dume akiwa mwaka moja na nusu, huyo amekomaa, na mwaka moja na nusu mpaka miaka 2, huyo ndiko tayari. Na mbuzi miezi 12 mpaka miezi 15, huyo ako tayari.
Haya, shukrani. Pengine kabla tumalizie hili swala la mwisho mwisho tu, pengine tuliguzie.
Okay. Sasa asante sana Bwana Wario. Ile swala ingine ambayo inakuwa ni sugu sana ni magonjwa. Sitaongea sana juu ya magonjwa sababu yangu leo ilikuwa zaidi sana kuongea juu ya breeding. Lakini nitagusia tu niseme ya kwamba magonjwa hata huwa ni changamoto katika ufugaji wetu. Na hasa tuna realize ama tunapata loss, tunapoteza mifugo yetu kupitia magonjwa. Kitu ya maana zaidi ya magonjwa ni kuzuia. Vile unasikia hata vile tunasema kuzuia ni bora kuliko nini? Ponya. Kwa hivyo kama tungeweza kuzuia magonjwa, sababu magonjwa inapokuja inatugharimu pesa mingi na inatudrain. Na hasa wakati mwingine inakuja hata inaleta maafa kwa mifugo yetu. So kama tungeweza kuzuia ingekuwa ni muhimu sana. Tukiangalia kwamba tutaweza kuzuia namna gani? Kuzuia, kitu ya kwanza, magonjwa mingi unaletagwa na kupe. Kupe ni moja inasababisha nini? Inasababisha magonjwa. So ni muhimu ya kwamba tuweze kuzoea kupiga, yani kusafisha mifugo yetu na nini? Na dip. Ukienda kwa nini, uko na aina tofauti mingi sana kulingana na companies ya dawa ya kusafisha. Unaenda unanunua. Alafu shida ile inakuwa ya kwamba wewe ukinunua dawa ukitaka kusafisha mifugo yako, tuko na shida. Hatuangalii, hatusomi kibandiko, hatusomi vile tunataka kutumika. Unakuta una dilute dawa sana, sababu mifugo yako ni mingi na unataka kucover hiyo mifugo yote. Unaweka dawa kidogo, maji mingi. Finally, inakuwa very diluted. Unaenda kupiga dawa lakini haitafanya kazi. Ni kwa nini? Sababu kulingana na mtaalamu ule, ule mtaalamu amekuwa ametengeneza hiyo dawa, alikuwa anaona kiwango hiyo ndio inatakikana. Nataka hii mils, hii mils ndio inataka maji kiasi hii. Ne, tuseme umeambiwa uweke mils 20 ama liters 20 kwa mils 10. Na naenda unaweka liters 40 kwa mils 10. Sasa unaona umefanya, umedilute. Sasa ile mnyama, yaani atapata ule mdudu ama yule kupe atapatwa na kanini kadogo tu, kaukali kadogo. Sasa si unaona atafanya nini? Alafu naye ako na mechanism, mwili yake iko na mechanism. Si ameona amekuwa attacked, amevamiwa. Sasa yeye atafanya nini? Sababu umemvamia, unajua hujamuua, lakini ameona sasa mwili yake nayo itaanza kutengeneza jeshi katika mwili yake ili ianze sasa kupigana na hiyo dawa. Hata ukikuja tena kupiga hiyo dawa tena, huyu tayari anajua kujikinga. Yaani kile tunasema amekuwa resistant kwa hiyo dawa. Kwa hiyo ile kitu ningehimiza ni kwamba kama ni dawa unafanya nini, kama ni ya kupe, hakikisha unaweka ile kiwango inatakikana. Sababu magonjwa nyingi inaletwa na kitu kama kupe hivi. Kitu ile ingine ni minyoo. Minyoo naye, minyoo ni hatari sana kwa mifugo yetu. Unaona mfugo yako anakula, mfugo yako anaendelea kudhoofika, mfugo yako hakuna wakati anaweka uzito, mfugo yako hata kama ni kushika mimba hawezi. Kwa nini? Sababu mwili yake imedhoofika. Imedhoofika. Na unaona, sasa inadhoofika, na wakati ingine hata inaenda kufanya nini? Inaenda kuua. Sababu hiyo minyoo si inaendelea kukula ile chakula mfugo anakula. Anaanza Chakula anakula, lakini hiyo nini, ectoparasite wanaendelea kushindana kukula. So naye ile kitu ningehimiza ni ya kwamba tuko na dawa mingi katika soko. Ukienda kununua, hakikisha unanunua na unapatia kulingana na nini, na maagizo ya mtengenezaji. Hii hasa sana sana inapatianagwa maagizo kulingana na live weight. Weight, uzito. Hata kama hujui uzito zaidi ya hiyo mfugo, estimate, uangalie hii kama hii ni mbuzi anaweza kuwa na kilo kama kiasi fulani. Unaweza kuwa umeambiwa ya kwamba utumie kama 5 mils kwa 20 kgs ama 5 mils kwa 30 kgs. Wewe ukiona iko mfugo ingine kidogo, unaambiwa utaangalia kulingana na maagizo ya vile umepatiwa upatie hiyo dawa. Lakini kama unaendelea kupatia, ni sawa sana tu na ile nimesema ya kuku. Kama utapatia dawa kidogo, unaanza kupunguza nini? Unapatia underdose. Pia ni hatari. Ni hatari sababu gani? Sababu hata nao wata create, watakuwa na resistance. Na pia kurudia dawa moja mara mingi, inatakaga unafanya nini? Kama unatumia hii wakati huu, wakati mwingine unafanya nini? Unabadilisha. Hiyo tumesema, kama vile nimesema maneno ya kusafisha ama kudip, hiyo ni hali ya kucontrol na kuzuia. Na pia iko vaccination. Mara kwa mara, serikali ya county mara na kishirikiana na wadau wengine, mara wanafanyaga, wanaitisha ile magonjwa, iko magonjwa ambayo inataka kuwa vaccinated. Hiyo mara kwa mara inakuwa na hiyo vaccination. Lakini tukienda tuko na wafugaji wengine, ningetaka kugusia hii sababu hata hao ni muhimu sana, na watu wameembrace ufugaji wa kuku. Kuku, watu wengi ukiwaambia kuku inakuwa vaccinated ama iko dawa ya kuzuia magonjwa, hawajui. Kwa hivyo ni mzuri hata nao wawe na hiyo idea ya kwamba kuku hata naye anataka kupatiwa dawa ya kuzuia nini? Ya kuzuia magonjwa. Ukiangalia kama sana sana iko ugonjwa inakujaga inaitwa Newcastle. Newcastle inakujaga wakati ingine tunasema ni ugonjwa ya upepo. Wafugaji wengi wa kuku wanasema ni upepo, inakuja inafagia kuku. Lakini kama ungejua ufanye hiyo vaccination, na ni mzuri kama wewe ni mfugaji, uweze kupata yani kuelimishwa. Hata ukienda kwa agrovet, pale wanauza madawa, watakuambia sasa kama ni kuku yako ikiwa ni kutoka siku ya kwanza mpaka mwezi mmoja inataka chanjo gani na gani. Hii chanjo ya kuku si chanjo ya kuchanja hasa, unaweka kwa nini? Kwa maji, kwa sababu kutoka wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu mpaka wiki ya nne. Hasa wale sasa wameanza kufuga kuku ya improved kienyeji. Hiyo kuku inataka nini? Inataka kutilia maanani, uhakikishe umepatia hizo dawa. Otherwise, usipofanya hivyo, wewe ulifikiria unaenda biashara ya kuku, lakini utaona ya kwamba ugonjwa ikikuja inafagia kuku yako. Lakini kama ungefanya vaccination ni kuweka kinga mwilini, kuweka kinga ya kwamba hata magonjwa yakikuja, hata hiyo ugonjwa ikikuja, tayari mwili yako imedevelop nini, mechanism ya kufanya nini, ya kupambana na hiyo magonjwa. Na pia ile kitu kingine ningetaka hata kugusia hapo ni kuangalia maneno ya withdrawal period. Withdrawal period. Withdrawal period ni nini? Ni ile ya kwamba katika hiyo dawa iko maagizo ya kwamba usitumie nyama, usitumie maziwa, yani unataka kutumia nini? Unatakikana kutumia maziwa baada ya muda fulani. Nyama ni baada ya muda fulani, baada ya muda fulani. Wengi wetu hata hatushughuliki. Umeambiwa hivyo, lakini unaenda huko nyumbani na unafanya nini? Unaendelea na kukamua ng'ombe yako. Na unaendelea kukunywa ile nini?
Ile maziwa.
Kukunywa ile maziwa. Sasa ujue ya kwamba hiyo harm, hiyo damage unajifanya kwa mwili yako, sababu sana sana hii madawa tunakunywa, Ina the same elements, elements ambazo zinatengeneza hizo madawa. Ni sawa sawa na ile madawa tunafanya nini? Sasa wewe umeanza kukunywa unaanza kukunywa dawa na wewe si mgonjwa. Unaanza kuzoesha hiyo mwili dawa, lakini at a very kanini? Kadosi kadogo, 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 kadogo. Sasa ndio utaona wakati mwingine hata wewe ukishikwa na ugonjwa unakunywa madawa, ndio unaona tunakunywa madawa na tufanye nini? Na hii ni ziko na changamoto mingi sana. Hii kumeza madawa nini? Ndio unaona hasa tuko tu, in fact tukiangalia wakati kuna shida mingi sana. Hii magonjwa ingine inaanza kuchipuka chipuka, kansa na nini. Hii ni juu ya hii kukunywa, kutofuatilia maagizo ya hizo madawa. Tunakunywa, yani tunakuwa, wacha si maziwa, hata si mifugo peke yake, hata wale wanalima kwa mashamba. Unaambiwa kama umepiga dawa kitunguu, sorry, kitunguu si sana, kama umepiga dawa sukuma, kama umepiga dawa nyanya, angalia withdrawal period, ambaye usiende kuuzia watu wakati kabla haijaisha siku fulani. Pia katika maziwa yetu, kama imeisha siku fulani, usikunywe hiyo maziwa kabla muda fulani. Yeah, na hiyo ni muhimu sana, Bwana Wario.
Haya. Shukran, Bwana David Mwangi. Kuna mzee ameuliza kuwa pengine kama wewe ni unafanya na, wewe ni mtaalamu tu ama unafanya na watu wa masuala ya mifugo, nini, afya ya mifugo, veterinary?
Mi mtaalamu wa mifugo, na pia nimefanya na department ya mifugo kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni swala naelewa zaidi. Yeah.
Haya. Kabadi qara hojja buufata kan irratti qara gaaffii gaafachuu feete haga his gadi hin dhiisini, komii si kennee gaafattee akkasitti his gad dhiisa, haga hammaan tanatti his gadi hin dhiisini. Yoo gaaffii afaan Kiswahiliitiif yookaan afaan keen kanaan keessa gaafachuu feete, nakupa fursa pengine uulize swali kabla nimwachilie Bwana David Mwangi aondoke studioni amalizie swala lake la mwisho. Kuna mtu anauliza hapa kuwa pengine mifugo kama mbuzi hivi, ngozi zikitoka toka ama pengine kuna kamasi zinatoka puani, pengine tatizo linaweza kuwa nini? Wewe kama mtaalamu.
Hasa hiyo huwa ni shida la minyoo. Na ukiangalia ngozi inatoka toka, naangalia hiyo nini, hata macho kulialia hivyo. Hiyo hasa ni shida ya minyoo.
Haya, pengine swala la ama wosia la mwisho pengine kwa wasikilizaji.
Okay, asante sana Bwana Wario, na kwa wasikilizaji kwa ujumla kwa kutupatia nafasi hii. Ile yangu tu ningetaka kusema ni ya kwamba tuwache kufuga kama kawaida. Sasa ni mzuri tuanze kufuga kibiashara. Tuanze ile ya kusema sisi ni wafugaji, lakini tuangalie katika hiyo ufugaji yetu inatupatia nini. Katika hiyo, na tujaribu hasa kuweka rekodi ya kazi yetu, ili iwe na manufaa kwetu. Wakati ya kiangazi ikikuja, tuwe tayari tumejitayarisha. Kama ni hiyo swala sana sana nimeongea juu siku ya leo, wacha tuitilie maanani. Wacha tuchague mbegu ambaye itatuletea faida. Wacha tuchague mbegu ambaye itakuwa haraka, ile ambaye tukipeleka kwa soko itatupatia pesa. Na hiyo tu ndio ningewahimiza. My key point is ufugaji biashara, ufugaji biashara. Yeah. Thank you.
Haya, shukran Bwana David Mwangi. Dhageettanii, sunini nama ammaan tanatti waan gama gubbaa jara horii keenya kana David Mwangi maddi bille dandeenne harmatti dhiyeessine egeri, lakini dandee ammallee waan gama gubbaa horii kana dandeenne barsiisuu. Mara ingine pia Bwana David tutakukaribisha hapa uweze kuelimisha jamii nzima Isiolo kuhusu hili swala la mifugo. Karibu tena.
Asante sana, asante sana bwana mtangazaji. Nimeshukuru kwa nafasi hiyo.
Haya.
Na niko tayari tena hata kurudi tena na tena, na ili iwe ni manufaa kwa wafugaji wetu. Asante sana.
Haya, shukran.
Thank you.
Galatoomaa isin jenna gumiteenna, qomiin sata galchara sun akkasuma amma tam qillees keessa ba'e, yoo dudduubanatti walta gaddachaane, yoo dubbanatti walta gaddachaane, qomiteen dhibii waliin keessa dunnani caqas guddadhii gar tokkollee fagaatinedha. Qomiteen ni ta galchuu har'a sunini akkasuma taatinti jette amma tamma qillees keessa ba'e yoo dudduubanatti walta dachaane, yoo dudduubanatti walta dachaane akkasii dandeenne Gabaabinnumaan dhufte naata mirga bitaatti sira qabee qomiin dura deemti saadilleen guddumaan fiideettiin jettee caqas guddadhi garuu irra fagaatiin isin jedha tanaatu Angaff Reediyoo bammisiiftu dhugaa.
Gumii teenna fulaan isani caqasuu jirtani Angaff Reediyoo mita bendi 103.3 bammisiiftu dhugaati.